Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Endelea na hadithi alhadithu sadisu, hadithi ya sita. An Abi Nasri Alwasiti qala sami'tu Aba Rajai Al-Atardi, sami'tu Aba Rajai Al-Atardi, nimemsikia Aba Rajai Al-Atardi yuhadithu an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, anahadithia kutoka kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, anna a'rabiyan, kwamba bedui moya, ata ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, anasema kwamba kuna bedui moja alikuja kwa Mtume Muhammad sallam akasema yule bedui, balaghani anka, imenifikia habari kutoka kwako, annaka tagul, kwamba wewe Mtume wasema, min aljumuati ila aljumuati wa min salati ila salati kafaratun lima bainahunna liman ijtanaba alkabaira. Imenifikia habari kwamba wewe Mtume unasema kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, yani huu wakati ambaye upo kati ya Ijumaa mbili, wa mina salati ila sala, na kutoka katika swala kwenda sala nyingine, kafaratun lima bainahunna, ni kafara ya madhambi ambayo yanapatikana kati ya hizo bainahunna, yani baina sala ila sala wa baina aljumaa ila aljumaa. Lakini kwa nani? Limanijtanaba alkabaira, limanijtanaba alkabaira, kwa yule ambaye amejizuia, amejiepusha na makosa makubwa, madhambi makubwa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, naam, ndio. Kwani una shaka bwana? Ndio nimesema. Mtume akasema ni kweli bwana. Kwa min aljumaa ila aljumaa wa min salati ila salati kafaratun lima bainahunna liman ijtanaba alkabaira. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kumjibu bedui akasema naam, ndio. Thumma zada faqala, kisha akazidisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema hivi, sio hilo tu, alghuslu yawma aljumaati kafaratun, kule kuoga siku ya Ijumaa, yani mtu anaoga kwa ajili ya kwenda kuswali Ijumaa ni kafaratun, unafichua madhambi shekhi, sawa. Walmashyu ila aljumaati kafaratun, na kutembea kwenda kuswali Ijumaa ni kafara. Lakini wa kullu qadamin minha kaamali 20 sanata, na kila qadam, kila unyayo, minha, katika siku ya Ijumaa ni kama vile matendo ya 20 sana, miaka 20. Fa idha faragha min aljumuati, pindi akimaliza mtu Ijumaa, ujiza biamali mi'atai sanatan. Unaona hapo, analipwa ujiza biamali mi'atai sana, atalipwa kwa matendo ya miaka 200. Sasa wewe Ijumaa moja tu Sheikh, Tena ukimaliza tu kuswali Ijumaa hapo hapo malipo yake ni haya, malipo yako ni haya, ujiza biamali mi'atai, mi'atai imeondoshwa hudhifa nuni liidhafa, ilikuwa mi'ataini sana, lakini sasa kwa sababu kuna idhafa, kuna mudhafu na mudhafu ile, sasa imeondoshwa nuni, kwa hiyo ikawa mi'atai sanatan, miaka 200. Rawa hadha alhaditha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Haya, wadhukira annahu kana tajiran waqta aljahiliya, na imetajwa kwamba Abu Bakar alikuwa ni tajiri mno wakati wa ujahili, yani kabla dukhulihi fil Islam, waqta aljahiliya. Wa kana sababu islamihi, na ilikuwa sababu ya kusilimu kwake Abu Bakar, annahu raa ru'yan fi Sham, kwamba Abu Bakar aliota ndoto huku akiwa Sham. Faraa fi manamihi Akaona katika kulala kwake au katika usingizi wake au katika ndoto yake, anna shamsa wal qamara yakunani fi hijrihi. Unaelewa? Ameota ni kwamba jua na mwezi hivyo vitu viwili vinakuwa fi hijrihi, katika mapaja yake. Yana jua linakuja na mwezi ipo kwenye hijrihi ama chumba chake, afwan. Fa akhadhahuma, sasa akachukua akavichukua hivyo vitu, yani jua na mwezi, biyadi, kwa mkono wake, wadhammahuma ila sadrihi, akavikusanya au akavikumbatia katika kifua chake. Anaota pale, sawa. Tunaangalia sababu ya kusilimu Abu Bakar. Kwa hiyo akachukua nini? Fa akhadhahuma, bimaana fa akhadha Abu Bakar ash-shamsa wal qamar biyadihi wa dhammahuma ila sadrihi wa labisa alaihima ridaahu, na akavivalisha au na akavaa Abu Bakar juu ya mwezi na jua, akavaa ridaahu, shali lake. Tamam. Falamma ntabaha, zama alipozinduka, si ameshaota, alipozinduka, dhahaba ila rahibi nasara, akaenda kwa rahibu nasara. Rahibu yani pasta wa kinaswara, liyasalahu ani ru'ya, ili kwa ajili ya kumuuliza kuhusiana na ru'ya. Sheikh, liyasalahu ani ru'ya, kwa ajili ya kumuuliza kuhusiana na ru'ya, ndoto. Fahadhara, akahudhuria kule kwa rahib, waqala ru'ya, na akaisema ile ndoto. Watalaba minhu ta'bira, yani watalaba ta'bira minhu, na akataka kusimuliwa ile ndoto kutoka kwa huyo rahib. Faqala rahibu, yule pasta akamwambia, min aina anta, kwanza niambie wewe ni kutoka umekuja kutoka wapi? Yupo Shamu hapo, lakini unaulizwa umekuja kutoka. Qala min Makkata, asema Abubakar, mimi nimekuja kutoka Maka. Qala min ayi kabilatin, wewe ni katika kabila gani? Qala min kabilati Taimin, nimetoka katika kabila la Taimi. Tamam. Min ayi kabilatin, qala min kabilati Taimi, nimetoka katika kabila la Taimi. Qala wama sha'anuka, na nini jambo lako? Bi maana wewe unajishughulisha na nini, ndo anavyokusudia eh? Wama sha'anuka, yani nini kazi yako? Qala atijaratu, akasema ni amali au sha'ani atijara, bi maana huku nimekuja kwa ajili ya biashara. Mafahamu? Qala, ndo sasa rahibu pasta akaanza kumsimulia ndoto yake shekhe, analeta taabiru ru'ya. Akasema rahibu, sayakhruju fi zamani karajulun hashimiyun yuqalu lahu Muhammadul Aminu sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia ile ndoto ambaye ameiota, kumbe anamwambia bwana, atatoka katika zama zako mtu mmoja ambaye ni kabila la Hashimi, tamam, no, ukoo wa Hashimi, yuqalu lahu Muhammadul Amin, huitwa kwamba ni Muhammadul Amin, tamam. Wa yakunu min kabilati Hashimin, na atakuwa ni katika kabila la Hashimi. Wa huwa yakunu nabiyya akhiri zamani, na yeye atakuwa ni nabii wa mwisho wa zama, zama za mwisho. Laula dhalika lama khalaqa Allahu samawati wal ardhin. Wafahamu? Anasema yeye pia atakuwa ni katika kabila la Hashimin. Wa huwa yakunu nabiyya akhiri zamani, na Muhammad huyo atakuwa ni nabii wa zama za mwisho. Laula dhalika, yani laula huwa, tamam, lau si mtume, lama sio lamma, ni lama khalaqa Allahu samawati wal ardhi, asingeumba Mwenyezi Mungu mbingu saba na ardhi saba. Wama yakunu fihima, na Mwenyezi Mungu asingeumba ma yakunu fihima, yale ambayo yanakuwa ndani ya dunia na akhera, au ndani ya samawati wal ardhi. Tamam. Wama khalaqa Adam. Sikia shekhe, na lau si Muhammad asingeumba Mwenyezi Mungu kumuumba Adam. Wama khalaqa al-anbiya wal mursalin, na wala asingeumba manabii, mitume anbiya na mitume mursalin. Wa huwa sayyidul anbiya, Huyo ndo atakuwa ni bwana wa manabii wal mursalin wa khatamun nabiyina au wa khatimun nabiyyin, na atakuwa ni mwisho wa manabii Sheikh. Allahu akbar. Huyo ni rahib pastor Sheikh. Allah. Wa anta tadkhulu fi islami, na akamwambia Abubakar, na wewe utakuja kuingia katika Uislamu wako, katika fi tadkhulu fi islami, utaingia katika Uislamu wake, watakunu wazira lahu wa khalifatan ba'dahu, na wewe utakuwa ni waziri wake na utakuwa ni khalifa baada yake. Tamam, utakuwa ni khalifa, bimaana utakuwa ni badali yake. Akishakufa wewe utakuwa ni badali. Wa hadha ta'biru ru'yaka Sheikh. Rahibu akamwambia Abu Bakar, na haya na hizi ndo simulizi za ndoto yako. Tamam. Thumma qala, kisha yule rahibu akumwacha hivi hivi Sheikh, akamwambia aje, wajadtu na'tahu wa sifatahu fi taurati wal injili waz zabur, nimekuta sifa zake, sifa za huyu mtume. Na'tahu wa sifatahu ni atfu tafsir, nimekuta sifa zake fi taurat wal injil waz zabur, katika vitabu hivi. Qurani ndo hajasoma. Wa inni, sikiliza, sio pasta kwamba huyu alikuwa ni pasta lakini kumbe ashasilimu Sheikh. Akasema wa inni aslamtu lahu, mimi nimesilimu kwa ajili yake. Wakatamtu islami, na nimeuficha Uislamu wangu, khaufan minan nasara, kwa ajili ya kuogopa manaswara. Fa inni aslamtu wa inni aslamtu lahu wa katamtu islami khaufan minan nasara, kwa ajili ya kuogopa manaswara. Falamma sami'a Abu Bakar radhiyallahu anhu min arrahibi sifatan nabii, zama aliposikia Abu Bakar radhiyallahu anhu kutoka kwa rahibi yule pasta, aliposikia nini? Sifatan nabii, ndo mafuulu bihi wa sami'a. Aliposikia sifa za mtume, raqa qalbuhu, ukalainika moyo wake. Amesikia nini? Sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini washtaka ila ziyaratihi, na akatamani kwenda kumzuru mtume sallallahu alaihi wasallam. Washtaga ila ziyarati, na akafanyaje? Akatamani kwenda kuzuru mtume, kumzuru mtume. Wakadima ila Makkata, na akafika Maka. Watalabahu, akamtafuta mtume yuko wapi. Fawajadahu, akamkuta mtume. Wakana yuhibbuhu wala yasbiru sa'atan min ghairi ru'yatihi. Angalia nani Sayyiduna Abu Bakar Sheikh alikuwa yuhibbuhu, yani yuhibbu nabiyya. Kana Abu Bakar yuhibbu nabiyya wala yasbiru sa'atan. Nabii na Sayyiduna Abu Bakar alikuwa hasubiri hata muda kidogo tu, min ghairi ru'yati, pasina kumuona mtu. Sawa? La yasbiru saa min ghairi ru'yatihi. Falamma twala al-amru, zama liliporefuka jambo ama uliporefuka muda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman, akasema mtume sasa siku moja. Sasa Abubakar si akawa anasubiana na mtume, muda karefuka. Sasa mtume akashangaa, huyu jamaa sasa mbona ameniganda na hasilimu? Mtume akamwambia siku moja hivi, ya Aba Bakri, kullu yaumin, no, kulla yaumin, kulla yaumin, kwa sababu tajiu ilayya kulla yaumin wa tajlisu ma'i lima la tuslimu. Ndio ilikuwa hivyo eh. Anasema ya Aba Bakrin kulla yaumin tajiu ilayya, kila siku uona kuja kwangu bwana, kila siku waja kwangu, watajlisu ma'i, na unakaa pamoja na mimi, lima la tuslimu shekh, kwa nini usilimu wewe ha? Kwa nini usilimu? Faqala Abu Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu, Abi Bakar akamwambia hivi, lau kunta nabiyan fala budda laka min almu'jizati. Sawa, lazima tuwe na tutulize akili hapa tuelewe. Sawa, anasema Abubakar akamjibu Mtume alipoulizwa kwa nini usilimu, akamwambia bwana, lau kunta nabiyan, kama ungekuwa ni nabii kweli, kama we ni nabii kweli, fala budda laka minal muujiza, basi hakuna budi kutoka kwako muujiza. Yaani tunataka tuone muujiza ndo fanyaje, ndo tusilimu bwana. Faqala an-nabiyyu alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia hivi, ama takfika almu'jizatu allati ra'aita ru'ya fi shami wa abbaraha ar-rahib wa akhbaraka an islamihi. Ama takfika almu'jizatu, mashekhe msije mkakosea, hiyo ni ama, sio amma. Ama takfika hivi, hiyo ni istifham takriria. Ni kama ile alam nashrah laka sadrak. Sasa na hii ama hivi haukutoshi almu'jizatu allati, muujiza ambao raaita ru'ya, umeona wewe ndoto fishami, ukiwa Shamu, alafu waabaraha rahibu, na amekupa habari kuhusiana na ile ndoto rahibu pasta, wa akhbaraka an islamihi, na amekupa habari kuhusiana na kusilimu kwake. Sasa hapo jiulize wewe mwenyewe, kwani mtume ameambiwa na nani? Maana hiyo ni ndoto, sawa? Eh? Falamma sami'a Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu qala ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah wa aslama wa hasuna islamuhu. Zama aliposikia Abu Bakar akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, na kwamba wewe mtume ni mtume wa Mungu, na kwamba wewe Muhammad ni mtume wa Mungu. Wa aslama, Abu Bakar akasilimu, wa hasuna islamuhu, na ukawa vizuri Uislamu wake. Hicho ndo kisa cha kusilimu Abu Bakar radhiallahu anhu. Aya, kana hikayatun ukhra, kuna simulizi nyingine hapa. Anasema kana akhawani majusiyani, walikuweko bwana katika zama za kale ndugu wawili ambao ni majusi. Majusi ambao ni wale ambao walikuwa wanaabudu moto, sio? Fi zamani Malik ibn Dinar, katika zama za Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar alikuwa ni mcha Mungu mmoja, mwanachuoni katika zama zilizopita. Kwa hiyo walikuwepo ndugu wawili katika zama za Malik ibn Dinar. Abada nara, wameabudu moto, waliabudu moto. Ahaduhuma 73 sanatan, sawa. Mmoja wao, mmoja katika hao wawili ana miaka 73 sana, miaka 73, 73. Wal akharu 35 sanatan, na mwingine miaka 35, nusu yake. Faqala al-akhu al-asgharu li akhihi al-akbar, si yule mkubwa na mdogo, akasema mdogo yule ndugu mdogo kumwambia ndugu yake mkubwa, taala taala hatta nujaribuha, nambo kuja bwana, njoo mpaka tuujaribu huu moto. Taala hatta nujaribuha hal tahtarimuna au tahriquna, tujaribu huu moto. Hal tahtarimuna, je, huu moto ambaye tumeuabudu miaka yote hii, je utatuheshimu au tahriquna, au utatuunguza? Tamam. Tahtarimuna au tahriquna kama tahriqu alladhi lam ya'budha, lam ya'budha, lam ya'budha, kama unavyomuunguza yule ambaye hakuabudu. Wale walikuwa wanajua kwamba moto ukiuabudu sasa si Mungu, Mungu wao hautowaanguza, lakini yule ambaye hauabudu moto unamuunguza. Kama tahriqu alladhi lam ya'budha, lam ya'budha, kama unavyomuunguza yule ambaye hakuabudu. Tamam. Fa in ihtaramatna annaru, fa in ihtaramatna annaru na'buduha wa illa fala. Wanaahidi hapo, Anasema ukituheshimu sisi moto, naabuduha, tutauabudu. Fa inihtaramatna naru naabuduha. Ile te ina sukuni, ile te ya pili ina sukuni, ya kwanza ina fataha. Ihtaramatna, sawa. Ukituheshimu sisi moto naabuduha, wa illa fala, lakini kama hautatuheshimu hatutoabudu. Qala, akasema naam. Yule ndugu mkubwa sasa akasema naam, ndio. Faauqada nara, wakawasha moto. Faauqada, ilikuwa faauqadani, hudhifa nuni, tamam. Fauqada nara, fauqada naran, faqala al-akhu al-asgharu li akhihi al-akbar. Sasa wakawasha moto, akasema ndugu mdogo kumwambia ndugu yake mkubwa, anta tadhau yadaka am ana adhauha, je, wewe utaanza ama vipi? Wakaanza kunani, yani wewe utaweka mkono wako ama mimi nitauweka, ili tujaribu. Faqala, akasema yule ndugu mkubwa, bal anta tadhauha, bali wewe mdogo, hebu anza, una adabu, unataka mimi niweke? Akasema wewe weka. Fawadaa al-asgharu yadahu shekh alaiha, yani ala al-nari, akaweka yule mdogo mkono wake juu ya moto. Fa ahrakat usbu'ahu shekh, ukaunguza moto kuunguza vidole vyake. Fa ahrakat naru, yani usbu'ahu, ukaunguza moto vidole vyake. Faqala, akasema yule mdogo hivi, ah ah, yani kule kulia kama vile mtu aliyeumia. Wanazaa yadahu anha, na akauondosha mkono wake kuepusha na moto. Faqala, akasema yule mtoto mdogo, tuko sawa? A'buduki mundhu 35 sanatan fatuudhini. A'buduki, moto kwa dhamiri ya kike, ninakuabudu wewe mundhu 35 sanatan, tangu miaka 35, sasa na miaka 35 tangu udogoni na kuabudu. Fatuudhini, kwa sababu alafu naniuzi bwana. Faqala, yule ndugu mdogo akasema hivi, akasema ya akhi, ndugu yangu, taala hatta na'budu rabban wa ilahan wahidan, twende bwana, kuja au njoo mpaka tukamwabudu Mola, Rabban, Mwenyezi Mungu, wa ilahan wahida, na Mwenyezi Mungu mmoja, yani Mola mmoja. Lau adhnabna, Mungu huyu ana sifa gani ambaye tunatakiwa tumwabudu? Lau tungefanya madhambi, watarakna amrahu 500 amin mathalan, tajawaza anna wa afa anna bitaati sa'atin wahidatin. Anasema twende tukamwabudu Mola mmoja tu, lau tungefanya madhambi na tukaacha jambo lake, amrahu, tukaacha amri yake, 500 am. Anapigia mfano, yani tungeacha amri yake miaka ngapi? 500 am, miaka 500 mathalan, kwa mfano, tajawaza anna, huyo Mungu angetusamehe biman tukitubu, wa afa anna, na angetusamehe, tajawaza anna wa afa anna bitaati sa'atin wahidatin, kwa taa ya lisali moja tu. Mafhum? Wastighfari marratin wahidatin, na istighfari ya mara moja tu. Sawa shekhe? Ndo anamwambia twende, anamlingania sababu ameungua, Mungu wake amemuunguza. Fajabahu al-akhu al-akbar ila dhalika faqala, akamjibu yeye ndugu yake mkubwa akamwambia hivi, taala hatta nadhhaba ila man yadulluna ala tariqi almustaqimi wa yuallimuna dina alislami, twende au njoo mpaka tuende kwa yule ambaye yadulluna ala tariqi almustaqim, atatufahamisha sisi katika njia iliyonyooka, wa yuallimuna dina alislam, na atatufundisha sisi katika dini ya Kiislamu. Fakaswadahu, wakamkusudia, fakaswadahu, wakamkusudia, faatayahu, wakamwendea. Fawajadahu, nani Malik ibn Dinar Faatayahu kwanza, fakasadahu, wakamkusudia. Faatayahu, wakamwendea. Fawajadahu, wakamkuta. Wa huwa fi sawadi al-Basra, hali ya kuwa yupo katika kundi la Basra. Sawadi yani jamaa al-Basra, yajlisu lil'amma, anakaa kwa ajili ya watu wote. Yajlisu lil'amma waya'dhuhum, na anawapa mawaidha. Anakaa kwa ajili ya watu wote, lil'ama waya'dhuhum, na anawapa mawaidha. Waqad ijtamaa alayhi khalqun kathirun, mafhum? Hakika limekusanyika kwake yeye kundi kubwa shekhe. Waqad ijtamaa alayhi khalqun kathirun falamma waqa basarahuma alayhi, umeelewa? Wanaenda kwa Maliku ibn Dinar, mwamba huyu. Sasa mwenye kitabu anasema falamma waqa'a baswarahuma alayhi, baswaruhuma, afwan, zama yalipotuka macho yao, macho ya hawa wawili, ya ndugu wawili, alaihi, juu ya yule shekhe ambaye ni Maliku ibn Dinar, sio? Baswaruhuma, qala al-akhu al-akbar li akhihi al-asghar. Sikiliza kisa hicho. Akasema ndugu mkubwa kumwambia ndugu yake mdogo, qad bada li, hakika kumedhihiri kwangu mimi bwana, Allah aslama, ni sisilimu. Amebadilika, yani adrakahu shaqawa shekh, umemkuta uovu. Subhanallah. Mungu atupe mwisho mwema. Shekhe, walipofika wanataka wakafundishwa siratul mustaqim.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Walipofika akasema ndugu yake mkubwa kumwambia ndugu yake mdogo, qad bada li, yani dhahara li, kumedhihiri kwangu mimi, yani katika moyo, Allah aslama, ni sisilimu. Allah aslama fa innahu qad madha aktharu umri fi ibadati nar. Hakika si mengineo bwana, umepita umri wangu mkubwa fi ibadati nar, katika kuabudu moto. Sasa leo ni silimu, kuna faida gani? Ndio anavyowaza. Akasema walau anni aslamtu, na lau kwamba mimi ningesilimu, warajatu ila dini lislam, na nikarudi katika dini ya Kiislam, wa dini Muhammadin, na dini ya Muhammad, yuayiruni ahlu baiti, wataenda kunifedhesha mimi watu wa nyumbani kwangu. Wewe naye lizee unasilimu sasa hivi nini? Utaenda kuabudu nini? Wataenda kumwambia hivyo maneno, yuayiruni ahlu baiti wa jawari au wajiwari, Wataenda kunilaumu mimi au kunifedhehesha mimi watu wa nyumbani kwangu na majirani zangu. Lakini akasema wanaru ahabbu ilayya min ta'yirihim, na moto bwana unapendeza zaidi, bi maana kuabudu kwangu moto kunapendeza zaidi mimi, kunapendeza zaidi kwangu mimi min ta'yirihim, kuliko fedheha zao. Mafhum? Akasema wanaru ahabbu ilayya min ta'yirihim. Faqala lahu al-akhu al-asghar, akamwambia yeye ndugu mdogo, la tafal, usifanye hivi shekh, twende tukasilimu. Kwa nini? Lianna ta'birahum qad yazulu wanaru abadan la tazulu. Sikiliza hoja za mdogo hiyo, usifanye hivyo shekhe. Kwa nini? Lianna ta'birahum, kwa sababu zile fedheha zao, sawa, qad yazulu, zitaondoka, sawa, lakini wanaru abadan la tazulu, lakini moto shekhe ni milele, hautoondoka. Maana wewe ukienda kuunguzwa motoni shekhe ni abada, abadal abad, abadi dunia wa abadi al-akhirah, Wanaru abadan la tazulu. Falam yastami' ilayhi, hakumsikia shekhe, hakumsikia mdogo wake. Faqala, akasema, faqala lahu, akasema kumwambia yeye, anta wa sha'anuka shekhe, anta wa sha'anaka, waul ma'iyya, anta wa sha'anaka mashaitu wa tariqa. Tamam.
Anta shaqiyu ibn shaqi ya batala dunya wal akhirah. Inna lillahi. Akamwambia bwana, anta washanaka, anta shaqiyu ibn shaqi, wewe ni muovu mtoto wa muovu. Ya batala dunya wal akhirah. Ni sifa, ni katika miongoni mwa sifa mbaya pia. Fahimta? Haya, tuendelee na kisa. Faraja al akhu al akbaru walam yaslam au walam yaslim, akarudi yule ndugu mkubwa na hakusilimu Sheikh, walam yaslim, hakuslim. Wajaa al akhu al asghar ma auladihi sighari wa ma'a imraatihi wadakhalu baina nasi fil majlis. Kumbuka Maliku ibnu Dinar alikuwa amekaa pamoja na watu wanawapa mawaidha, sio? Akaja yule ndugu mdogo pamoja na watoto wake wadogo, wa ma'a mraati, pamoja na mke wake, wadakhalu baina nasi fil majlis, na wakaingia kati ya watu katika kile kikao kile, katika yale makazi. Wajalasu hatta faragha Maliku min kalamihi wa wa'adhihi, na akakaa, wakakaa, wajalasu, na wakakaa, hata faragha Malik, mpaka akamaliza Maliku ibnu Dinar katika kusema kwake, wa wa'adhihi, na katika mawaidha yake. Mafhum? Sasa alipomaliza mwamba huyu kutoa mawaidha, thumma qama ilaihi shabu, yule kijana mdogo yule akasimama akaenda kwa Maliku ibnu Dinar, wa qassa alaihi alqiswata, na akamsimulia yeye kisa. Qama ilaihi shabu wa qassa alaihi alqiswata wa sa'alahu an yu'ridha alaihi alislam au an ya'ridha alaihi alislam, na akamuuliza au akamuomba bwana amuonyeshe Uislamu, bi maana amfundishe Uislamu. Ayu'ridhu alaihi alislama wa ala ahli baiti, na juu ya ahli baiti, yani watu wa nyumbani kwake, mke wake na nani na watoto, familia. Sawa. Akasema fa'aradhu alaihim, akawaonyesha Uislamu, wa aslamu jami'an, na wakaslimu wote isipokuwa kaka mkubwa shaka amerudi. Waaslamu jami'an, fabaka nasu kulluhum farhan, unaelewa? Wakalia watu wote farhan, kwa ajili ya kufurahi. Wa arada shabu an yarji'a faqala lahu, sikiliza shekh, na akarudi akataka yule shabu, yule kijana kurudi nyumbani. Faqala lahu Maliku ibnu Dinari, akamwambia ijlis hatta ajma'a laka min ashabi shay'an min amwali dunya. Sikiliza majibu hayo. Akamwambia hebu kaa kidogo mpaka nikukusanyie wewe, ili nikukusanyie wewe kutoka kwa majamaa zangu hawa kitu chochote katika mali za dunia. Utarudi hivi vipi? Wewe umeshasilimu kama tunavyofanyaga, mtu akisilimu anapewa kanzu, si kofia, si nini, pesa, ili yani targhiban lahu fil Islam, sio? Sasa jamaa akasema hivi, faqala la uridu an abi'a ad-dina bid-dunya. Subhanallah, angalia Sheikh. Mtu ameongozwa na Mungu akasema mimi sitaki kuiuza dini na dunia. Sheikh. Mimi nimesilimu, nimeingia kwenye Uislamu, alafu eti mnipe nani? Yani anaona kama vile hapo anaiuza dini kwa dunia. La uridu an abi'a ad-dina bidunya. Thumma nsarafa, yule kijana kisha akaondoka. Fadakhala kharbatan, akaingia katika jumba bovu Sheikh. Fadakhala kharba, akaingia katika jumba bovu. Fawajada fiha baitan ma'mura, akakuta katika lile jumba kuna chumba, baitan ma'mura, chumba ambacho chenye kuimarishwa, maana ni kizuri. Fanazala fihi, akashuka hapo pamoja na familia yake. Mafhumu? Yule kijana akashuka hapo katika kile chumba. Falamma asbaha min alghadi, zama kulipopambauka kesho, qalat lahu mraatuhu, mke wake akamwambia hivi, tamam. Falamma asbaha min alghadi qalat lahu mraatuhu idhhab ila suqi watlube amalan washtari biujratika shay'an naakuluhu, nenda sokoni. Idhhab ila suq, anamwambia mume wake Nenda sokoni natafuta amalan, kazi, alafu washtari biujratika shay'an nakulu, tafuta kazi na ununue kwa ujira wako, kwa malipo yako yale ambayo ya kazi, yani ununue chochote ambacho tutakuja kula. Hatuna chochote. Wamekataa, angalia, wamekataa kitu kule. Thumma qama, akasimama yule kijana, fadhahaba ila suqi falam yastajiruhu ahadun, akaenda sokoni, hakumwajiri yeye yote shekhe. Akaenda sokoni. Sasa wewe hujulikani shekhe, unaenda kutafuta kazi unapewa, hasa katika zama hizi. Haya, akaenda sokoni shekhe, falam yastajirhu ahadun, hakumwajiri yeye yote. Faqala fi nafsihi, yule kijana akasema katika nafsi yake, hata a'mala fihi lillahi ta'ala, mpaka nifanye matendo fihi lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu shekhe. Sawa hapo sio? Mpaka nifanye matendo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fadakhala masjidan, akaingia msikitini, matrukan anil jamaa, hali ya kuwa ni mwenye kuachwa na jamaa. Umeelewa? Hata msikitini sala ya jamaa amechelewa shekhe. Matrukan anil jamaati salla fihi lillahi ta'ala ila laili shekhe, akaswali ndani ya msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka mpaka usiku. Kuanzia huo muda sijui saa ngapi mpaka usiku shekhe, hana chochote, hajapata kazi. Thumma rajaa ila manzilihi sifra liyadaini, mpaka kisha akarudi katika nyumbani kwake au katika nyumba yake sifra liyadaini, hali ya kuwa ni mikono mitupu. Tamam, akarudi sifra liyadaini, mikono mitupu. Faqalat imraatuhu, akasema mke wake, alam tajidil yauma shay'a, alam tajidil yauma, ilikuwa ni tajide, lakini kwa sababu lilitiqai sakinain. Tamam, alam tajidil yauma shay'a, haukupata leo chochote? Mbona umekuja hivi mume wangu, tutakula nini? Kama unavyowajua wanawake wanakuwa ni wana imani pungufu. Faqala ayatuha almar'atu, yule bwana kijana akamwambia, ewe mke, ewe mwanamke, amiltu alyawma lilmalki falam yu'tini shay'an asa ayu'tiyani ghada, nimefanya kazi leo lilmalki, kwa mtu mmoja, kwa mfalme mmoja, falam yu'tini shay'an, hakunipa chochote, huenda ayu'tiyani ghada, asa ayu'tiyani ghada, huenda akanipa kesho. Kwa hiyo tufanye subra. Tamam. Fabatu jami'an jai'ina, ana mke ana watoto. Subhanallah. Sasa mwanamke wa sasa hivi angekuacha hapo hapo. Mwanaume suruali. Subhanallah. Fabatu jami'an sheikh, wakalala wote jai'ina, hiyo ni halu mansub, hali ya kuwa na njaa sheikh, laleni. Falamma asbaha min alghadi, zama kulipopambaukiwa kesho tena, kharaja ila suqi, alitoka kwenda sokoni, falam yajide amalan, hakupata kazi. Fadhahaba ila dhalika almasjid, akaenda katika ule msikiti, wasalla fihi lillahi ta'ala ila layl, na akaswali ndani ya ule msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mpaka usiku. Thumma rajaa ila manzilihi sifra alyadain, akarudi nyumbani kwake sifra alyadain, siku ya pili hiyo hawajala chochote. Akarudi katika nyumba yake hali ya kuwa ni mikono mitupu. Faqalat lahum ra'atu, mwanamke wake akamwambia hivi, alam tajidil yauma aidan shay'a, haukupata leo vile vile chakula chochote? Faqala, jamaa akasema, amiltu alyawma lilmalki alladhi amiltu lahu amsi, nimefanya kazi leo kwa mfalme ambaye nilifanya kazi jana, arju ayutiyani ghada, na hakupata kazi. Angalia, Allahu akbar. Nataraji bwana yule mfalme akanipa mimi ghada kesho. Sasa sijui huyu jamaa alikuwa anakusudia Mungu ama vipi, kwa sababu amefanya ibada, unaelewa? Kazi si hajapata. Siku ya kwanza alifanya kazi gani? Hakufanya kwa sababu hakupata kazi, lakini alienda kuabudu na Mungu hajampa yote.
Jana alikuwa na imani sana. Wa huwa yaumul jumaa, sawa. Arju ayutiyani ghadan, kesho ambaye ni ndo siku ya Ijumaa. Ilikuwa ni Jumaa Alhamisi, no, ilikuwa ni Jumatano na Alhamisi, ndio siku hizo. Sawa, wamelala njaa. Kesho sasa fabatu aidan jaiina, Sheikh, wakalala vile vile hali ya kuwa na njaa, Sheikh. Falamma asbaha min alghadi wa huwa yaumul jumaati, zama wa alipopambaukiwa kesho na hali ya kuwa ni siku ya Ijumaa, dhahaba ila suqi, akaenda sokoni, falam yajid amalan, hakupata chochote, hakupata kazi. Tamam. Fadhahaba ila dhalika almasjid, Sheikh, akarudi tena katika ule msikiti, fasalla rak'atayn, akaswali rakaa mbili, thumma rafaa yadahu ila samai, subhanallah, faqal, kisha akanyanyua mikono yake mbinguni akasema, ilahi wa sayyidi wa maulaya. Allahu akbar. Angalia shekhe, watu walivyokuwa wanajua kumbembeleza Mungu shekhe. Subhanallah. E Mola wangu, wa sayyidi, ewe bwana wangu, wa maulaya, hivyo hivyo. Laqad akramtani bil islam, kwanza umenikirimu mimi kwa Uislamu, sawa, sio ujanja wangu, nimetoka kwenye kuabudu moto. Bil islam watawajtani bitajil islam, na umenivalisha mimi taji la Uislamu, kwamba wewe ni Muislamu. Subhanallah, ni neema kubwa sasa. Watawajtani bitajil islami, lakini wahadaitani bitaji alhuda. Subhanallah, na ukanipa hadia mimi, wahadaitani, ukaniongoza mimi au ukanivalisha mimi zawadi ya nini? Bitaji alhuda, kwa taji la uongofu. Sikiliza sasa, fabihurmati dini alladhi razaktanihi, kwa huruma, kwa heshima ya dini ambayo umeniruzuku. Wa bihurmati alyaumi almubaraki sharifi alladhi qadaruhu indaka adhimun. Allahu akbar. Akasema na kwa huruma au kwa heshima ya siku yenye baraka sharif ambaye ni tukufu, alladhi, siku ambayo qadruhu, kiasi chake au yani heshima yake ya siku hii kwako wewe ni adhimun, ni kubwa, sawa. Wa huwa yaumul jumaa, naye ni siku ya Ijumaa. As'aluka, na kuomba wewe Mwenyezi Mungu, antarfaa shughla nafaqati iyali an qalbi. Sikiliza, lau shekhe tuna imani ya hivi hatuhitaji kazi wala nini. Akasema as'aluka an tarfaa shughla nafaqati iyali, ninakuomba uondoshe shughuli ya kulisha familia yangu, uondoshe an qalbi, uondoshe katika moyo wangu. Bimaana mimi nisiwaze kabisa eti naenda kutafuta pesa kwa ajili ya kulisha familia nini eti nini, hakuna, niondoshe. Wataruzukani, na yani as'aluka an taruzukani, mansubu kwa huko nyuma. Wataruzukani min haithu la ahtasibu, na uniruzuku sehemu ambayo mimi sidhani, yani sikusudii. Tamam. Fa ana wallahi astahi min ahli. Sasa hivi ni siku ya tatu hii Ijumaa, sawa? Na niliwaahidi kwamba nitawaletea Ijumaa, sio? Nimefanya kazi lakini nitapewa kesho huenda. Akasema wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, astahi min ahli, mimi naona haya kwenda kwa mke wangu, wa iyali, na familia yangu, wa akhafu alaihim, na naogopa wewe Mwenyezi Mungu, min taghayyuri hali, isije kutokana na kubadilika hali Sheikh. Kwa nini? Lihadathati halihim fil Islam, kwa kuzuka hali zao katika Uislamu. Wamesilimu jana tu, alafu walale njaa, wapo kwenye dini ya Uislamu. Angalia alivyoomba shekhe huyu mtu, sawa. Anasema wa akhafu alaihim min taghayyuri lhali lihadathati halihim fil Islam, kwa kuzuka hali zao katika Uislamu, bimaana wamesilimu juzi. Qala, akasema thumma qama shekh, kisha alipoomba hiyo dua akasimama yule kijana, Washtaghala bisalati wa salla rak'atayn, na akajishughulisha kwa swala na akaswali rakaa mbili. Tamam. Falamma kana waqtu intisafi nahari, mafahamu shaka jamaa, mpaka kuomba kote hajafanikisha shaka. Kama bibi hapa mtu anakata tamaa kabisa. Anasema falamma kana waqtu intisafi nahar, zama ulipokuwa wakati wa kugawika mchana, yani saa 6 yani. Intisafi nahar, yani kuwa kati jua kugawika mchana. Kharaja hadha shabu ila aljumuati, sawa. Akatoka huyu mtu, huyu kijana kwenda katika Ijumaa sasa. Wa ghalaba ala auladihi aljuu, wa ghalaba aljuu ala auladihi, ndio ilikuwa hivyo, na ikashinda kwa watoto wake au juu ya watoto wake njaa, shekhe, ikashinda kweli kweli. Yaumu thalith, siku ya tatu, watu hata chai hakuna shekhe. Itokee tu katika zama zetu, wallahi unaachwa. Yani wewe ndo utapewa talaka, mwanaume utapewa talaka kabisa. Wajaa rajulun shekhe, yeye si ametoka ameenda kuswali Ijumaa, alafu jamaa huku wanakufa njaa. Akaja mtu mmoja, wajaa rajulun ila babi baitihi alladhi fihi iyaluhu wa qaraa alaihimul baba. Akaja mtu mmoja katika mlango wa nyumba yake, nyumba ambayo alladhi, yani albaitu alladhi fihi iyaluhu, nyumba ambayo ndani yake kuna familia yake. Wa qaraa alaihimul baba, akagonga mlango, akawagongea wao mlango yule mtu, malaika huyo shekhe ametumwa na Mungu. Allahu akbar. Fakharajat imraatuhu shekhe, mafhum? Akatoka mke wake, mlango umegongwa, watu wana njaa, akatoka mke wake. Fa idha huwa shabun hasanul wajhi, ghafla alipofungua mlango akamkuta ni kijana tena hasanul wajhi, mzuri wa uso, anapendeza, malaikatu rahmani. Biyadihi tabaqun, katika mkono wake akamkuta yule kijana, katika mkono wake kuna tabqun, kuna taba, yani sahani, min dhahabi, ya dhahabu, au chombo cha dhahabu, mughatta bimindila au bimindili, ni hiyo sahani au kile chombo ni chenye kufunikwa kwa mindili. Mindili ni kitambaa, wengi wamezoea leso, kile kitambaa kidogo tu.
Mughatta.
Mughatta bimindili ni chenye ni hicho chombo ni chenye kufunikwa na mindili, yani leso. Tamam. Tena bimindila mudhahabu, mindila mudhahabi, mindila ambayo ni ya dhahabu. Tamam. Faqala laha, yule kijana, kumbuka yule kijana mume mtu ameenda kuswali Ijumaa, sasa ndo malaika anakuja huyu kijana. Faqala laha, yule kijana akamwambia yule binti au yule mke wake jamaa, khudhi hadha tabaqa, chukua hii sahani ama chukua hichi chombo, sawa. Khudhi hadha tabaqa, chukua hichi chombo, waquli lizaujiki, nasema kumwambia, na yani mume wako akija umwambie hivi, hadhihi ujratu amalika fi yaumaini. Elewa shekhe, hadhihi ujratu amalika fi yaumaini, huu ni ujira wa matendo yake, kazi yako, fi yaumaini, katika siku mbili hizi. Mafahamu? Huu ni ujira au ni malipo ya amali yako katika siku mbili. Sawa? Mwambie nini? Umwambie tena fazid anta fil amali naziduka nahnu fil ujra khasatan fi hadha al-yawmi, yani yawm al-jum'a. Sheikh, malipo yanatoka moja kwa moja kwa Mungu Sheikh. Yaani mtu analipwa thawabu bado hajafa Sheikh. Imani. Anaambiwa mwambie pia, yani quli lizaujika hadhihi ujratu amalika fi yawman fazide anta, umwambie zidisha wewe fil amali, katika ufanya ibada. Amali hapa ni ibada, lakini sisi naziduka nahnu, tutakuzidishia wewe sisi fil ujra, katika ujira.
Khasatan fi hadha al-yawm, hasa hasa katika siku hii, yani zidisha sana matendo katika siku ya Ijumaa, yani aljumaa, yani yaum aljumaa, anakusudia siku ya Ijumaa. Tamam.
Mm.
Kwa nini? Fa innal amala alqalila, hakika matendo machache, fi hadha al-yawmi, mbele katika nini siku hii ya Ijumaa, inda al-maliki al-jabbari kathirun, mbele ya Mwenyezi Mungu ni matendo mengi sana. Yani matendo machache ambayo unayafanya, kusoma Suratul Baqara au kumswalia Mtume kama alivyosema Mtume, matendo machache katika siku hii, fa inda al-maliki al-jabbari kathirun, mbele ya Mwenyezi Mungu al-Malik, mfalme, al-Jabbar, kathiru, ni mengi sana. Kile ambacho na kidharau wewe kumswalia Mtume mara tatu siku ya Ijumaa ni kwingi shekhe mbele ya Mungu, sawa. Fa akhadhat tabaqa, ile binti si akachukua kile chombo akachukua na jamaa akaenda, hajui ni nani. Fa idha fihi 1000 dinari, ghafla ndani yake alipofungua kuna dinari 1000. Sasa sijui inakuwa sawa na shilingi ngapi, labda milioni ama trilioni, Allahu a'lam. Nakumbuka imetoka kwa Mungu shaka moja kwa moja. Fa idha fihi 1000 dinarin fa akhadhat dinara, yule binti akachukua dinari, mathalan ndo kama sasa hivi dola, sawa, dola.
Mm.
Sasa dola huwezi kuitumia kama dola, lazima ukachange kwa pesa za nchi ile, sio?
Mm. Mm.
Akachukua ile dinar, wa dhahabat ila sarafi, akaenda kwa mwenye kuchange pesa,
So now.
asarafi, sonara ambaye ana change pesa, sio?
Mm.
Wakana sarafu nasarania. Sikiliza, alikuwa yule sonara alikuwa ni sio Muislamu, ni Mnaswara.
Nasara.
Pawaza na dinara shekh, si akapima ile dinar, Fawazana ad-dinara, akapima zile dinar. Fazada anil mithqali ila mithqalaini, ikazidi yani kuhusiana na mithqali moja, yani uzito mmoja ukawa ni kama vile uzito mara mbili yake. Fanadhara ila nakshi, akatizama yale maandishi ya ile dinar. Fanadhara, yani yule mnaswara akatizama ila nakshihi, nakshi ni maandishi ambayo yamechorwa katika zile dinar. Faarafa annahu min hadaya al-akhirah, shekh, sawa, akajua kwamba hii ni katika zawadi za akhera.
Mm.
Subhanallah. Faqala laha, yule asarafu akamwambia yule mwanamke, min aina wajadti hadha, ni kutoka wapi umepata haya? Hii hapa dinari umeipata kutoka wapi? Faqassathu, akampa kisa, akamsimulia kisa. Mafhum?
Mm.
Faarafa annahu min hadaya al-akhirati faqala laha min aina wajadti hadha, min aina wajadti hadha, ni kutoka wapi umepata hii? Faqassathu, akamwelezea kisa. Faqala sarafu, akasema yule sonara, a'ridhi au i'ridhi alayya alislam, hebu nionyeshe mimi Uislamu. Yani anataka kusilimu jamaa. Angalia watu walikuwa na imani shekh. I'ridhi alayya alislam, fa aslama shekh, akasilimu. Thumma dafa'a ilaiha alfa dirhamin, kisha akampa yeye dirhamu 1000. Faqala, akasema yule sarraf, anfiqiha fa in faniyat fa'limini au fa'alimini, nenda kazitoe hizi, sawa. Anfiqiha, nenda kazitoe, fa in faniyat, zikiisha, fa'alimini, basi nifahamishe nikupe zingine. Bimaana mwanamke akapata zingine tena. Umeelewa?
Mm.
Allahu akbar. Dirham zingine 1000. Falamma salla shabu madha ila manzilihi sifra liyadaini, nilikwambia akuomba kote, eh? Mungu amemjibu nyumbani, ye hajui.
Mm.
Allahu akbar. Aliposwali, alipomaliza, aliposwala yule kijana madha ila manzili, akaondoka kwenda katika nyumba yake, sifra liyadaini, mikono mitupu. Wabasatwa mandilahu, alikuwa na mindili, alikuwa na kitambaa, sawa.
Akafungua kile kitambaa chake. Wa malaahu minaturabi, akajaza ni mchanga. Anataka akawadanganye watu kwamba jumaa mke wake akimuona amebeba kitu cha anafurahi. Njana inakatika katika kidogo.
Mm.
Subiri. Wa malaahu minaturabi, shekh, akajaza mchanga. Waqala fi nafsihi, yule kijana akasema katika nafsi yake, lau annaha qalat ma hadha qultu la laha hamaltu daqiqa au hamiltu daqiqa. Anasema lau kwamba huyu yeye annaha, kwamba huyu mwanamke qalat, angesema ma hadha, akiniuliza mini hii, qultu mimi nitasema laha, tasema kumwambia yeye hamiltu daqiqan, nimebeba unga, kumbe ni mchanga shekh. Sikia, falamma dakhala alkharbata, sawa, zama alipoingia katika lile jumba bovu lile alkharba, nadhara ila baiti, akatizama chumbani kwake, sawa.
Mm.
Faidha huwa muhayyaun bifirashi, ghafla nyumba akakuta muhayyau, faidha fiha, ghafla huwa, ghafla hiyo nyumba muhayyau bifirashi, imeandaliwa tandiko, mpaka kuna tandiko. Kumbe mwanamke ana akili, ameshanunua mpaka na katandiko, leo atalala vizuri huko. Fawajada fihi raihata taami, jambo la kwanza akaona katandiko kapo. Oh. Haka kadoro kametoka wapi haka? Alafu wawajada fihi raihata taami, akapata harufu ya chakula. Mbona kuna kawali hapa na kakuku vipi? Maana sielewi. Kumbuka amebeba kuna kamfuko ama kuna kakitambaa amebeba nani mchanga.
Mm.
Fawadha almandila inda albabi, akaweka kile kakitambaa mlangoni kule, sawa. Kai la tashura hiya, ili asije akajua yule mwanamke. Kai la tashura hiya, yani mwanamke, sawa, ili asije akajua.
Mm.
Thumma saalaha anil hali, kisha bwana yule kijana akamuuliza mke wake kuhusiana na hii hali, vipi njaa inawapelekaje? Wama raa fil baiti, wama yani saalaha an ma raa fil baiti, na akamuuliza kuhusiana na yale ambayo ameona. Aka katandiko umekapata wapi? Au ndo shaanza kuna nini nani wewe mama watoto eh? Faqassat alaihi alqiswata, yule mwanamke akamsimulia kisa Sheikh, akaambiwa yote kwamba kuna mtu amekuja ikawa hivi, nikaenda kusarifisha kule, yani kuchange zile pesa kwa sonara, akanipa dinari 1000. Fasajada lillahi shakiran azza wa jalla. Yule mwanamke, yule bwana, yule kijana akasujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Thumma qalat lahum ra'atuhu, alipomaliza kusujudu mke wake kamuuliza hivi, maji ita fil mandili, umekuja na nini katika kitambaa hicho?
Tambaa.
Kitambaa una nini? Hebu niambie. Faqala laha la tasalini. Jamaa akamwambia, bwana usiniulize wewe, la tasalini, usiniulize. Fadhahabat, akaondoka. Wafatahatil mandila, fadhahabat, akaondoka yule mwanamke akaenda kufungua ile mandil. Faidha turabu swara daqiqan. Miujiza ya Mungu, angalia shekhe, hizo ni karama amepewa bwana mdogo, amesilimu jana, ana siku 3. Tamam. Akaenda wafatahatil mandila faidha turabu swara daqiqan biidhnillahi taala. Ghafla mchanga umekuwa ni unga kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Fasajada shabu shakiran, mara ya pili hiyo, akasujudu kijana hali ya kushukuru. Wa abada Allah hatta tawafahu Allahu azza wa jalla, na akamwabudu Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu akamfisha, mpaka tawafahu Allah, hatta tawafahu Allahu azza wa jalla. Qala alfaqihu rahmatullahi alayh, amesema faqihi rahmatullahi alayh, irfa'u aydiyakum ila samai waqulu. Faqihu nani sasa hapa? Man huwa alfaqihu? Naweza kuwa ni Malik ibn Dinar, sio?
Mm.
Akawaambia nyanyueni mikono yenu mbinguni, waqulu, semeni hivi, bihurmati aljumaa, kwa heshima ya siku ya Ijumaa, ighfir lana dhunubana, Tusamehe sisi madhambi yetu, wakshif anna kurbatana, na tukunjulie sisi matatizo yetu, yani tuondoshee sisi kurbana, yani matatizo yetu. Tamam. Wa hadha shabu, na huyu kijana huyu, lamma daa Allaha, zama alipomwomba Mwenyezi Mungu, washafaa ilaihi, na akataka uombezi kwa Mungu, bihaqi yaumil jumaa, kwa haki ya siku ya Ijumaa, qadha hajatahu, akalipa haja zake au akakidhi haja zake, warazakahu min haithu la yahtasibu, na Mwenyezi Mungu akamruzuku kwa sifa ambaye alikuwa hatarajii. Fakadhalika nahnu, vile vile sisi, idha da'auna yauma aljumaa, pindi tukiomba siku ya Ijumaa, asa Allaha an yaqdhiya hawaijana, huenda Mwenyezi Mungu akakidhi haja zetu. Fa innahu raufun wa ilahun karim, kwa sababu Mwenyezi Mungu, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni raufun, ni mpole mno, wa ilahun, ni Mwenyezi Mungu au ni Mola mkarimu. Wallahu a'lam bisawab, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.